Ya Abdullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Amr As fi sahihain, alisema alayhi salatu wasalam, ya Abdullah, la takun mithla fulan kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl. Ya Abdullah, usikuwe kama fulan alikuwa anasimama usiku, kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl, alikuwa anasimama usiku amewacha kusimama usiku. Na tuambiane ukweli, illa man rahima Allah, wengi tumewacha kusimama usiku. Tuambiane ukweli. Na misho ulisimama qiyamul layl lini kama sio siku ya 29 ya mwisho wa Ramadhani? Ha? Illa man rahima Allah, nimesema illa man rahima Allah. Wengine kuanzia Eid mpaka leo. Wewe jiulize hiyo swali, wewe una jawabu yake. Siku gani uliamka saa 8 saa 9 baada ya Ramadhani? Kama watu kwa hii hadithi, kana yaqumu al-layl fataraka qiyam al-layl, alikuwa anasimama usiku akawacha. Tuko hapo, unafahamiana? Na imekuja hadithi Mtume alimwambia, alisema ni'ma ar-rajul Abdullah, mtu mzuri sana Abdullah ibn Umar. Unafahamiana? Law kana yusalli min al-layl, lao angekuwa anasali usiku. Abdullah ibn Umar ni mtu mzuri, lao angekuwa anasali usiku. Wakati alisikia anasema Salim mtoto wa Abdullah ibn Umar, wakati alisikia Abdullah ibn Umar hajawahi wacha kusimama usiku radhiallahu anhu warda. Baada ya kusikia hii, nafahamiana, fama taraka qiyama al-layl illa qalila, salata al-layl illa qalila, hajawacha kusimama usiku isipokuwa chache. Yani kwa usiku mingi anasali, isipokuwa muda mchache ndo anapumzika. Ndio sifa waja wema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Hivyo ndio walikuwa masahaba ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan, hawageuki geuki ikhwani.